Ikiwa leo ni Januari 19 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina lililo kuu, jina lishindalo majina yote. Hili ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako, rehema zako na neema yako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umedumu kuwa kiongozi katika maisha yetu, japo tumekutenda dhambi, ila wewe uliye na upendo sana na upendo mwingi juu yetu, haujatuacha tuendelee kutanga mbali, bali kila wakati umetuleta miguuni pako. Nasi tumechagua kuja miguuni pako. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tufundishe ili tudumu kufaa kuwa wana wako, na zaidi sana tukafae kuingia katika ufalme wako. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema Asili Huzungumza Juu ya Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 na ile aya 27. Neno la Mungu linasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Katika ukamilifu wao wa asili, vitu vyote vilivyoumbwa vilikuwa ni onesho la wazo la Mungu. Kwa Adamu na Hawa, katika nyumba yao ya Edeni, asili ilikuwa imejaa maarifa ya Mungu yaliyojazwa na maagizo ya Mungu. Hekima ilionekana kwa macho na kupokelewa moyoni, kwa kuwa walizungumza na Mungu katika kazi zake zilizoumbwa. Dunia sasa imeharibiwa na kuchafuliwa na dhambi, lakini bado hata katika hali yake ya uharibifu, mengi ambayo ni mazuri bado yapo. Kwa nini Baba yetu wa mbinguni hakuifunika dunia kwa rangi ya kahawia au kijivu? Alichagua rangi ambayo ilikuwa ya utulivu zaidi, iliyokubalika zaidi katika fahamu zetu. Jinsi inavyochangamsha moyo na kuburudisha roho iliyochoka kuitazama dunia ikiwa imevikwa mavazi yake ya kijani kibichi. Kila kikonyo cha nyasi, kila chipukizi na ua linalochanua ni ishara ya upendo wa Mungu, na vinapaswa kutufunza somo la imani na kumtumaini yeye. Uzuri wa asili una ulimi unaosema nasi bila kukoma. Moyo ulio wazi unaweza kuguswa na upendo na utukufu wa Mungu kama inavyoonekana katika kazi ya mikono yake. Sikio linalosikiliza linaweza kusikia na kuelewa kile Mungu anachowasilisha kupitia vitu vya asili. Kuna somo katika miale ya jua na katika vitu tofauti tofauti vya asili vinavyoonekana ambavyo Mungu ameviwasilisha tunapovitazama. Mashamba ya kijani, miti mirefu, machipukizi na maua, mawingu yanayopita, mvua inyeshayo, vijito vinavyobubujika, jua, mwezi na nyota za mbinguni, vyote vinadai usikivu na tafakari yetu. Ninyi mnaougua kwa ajili ya fahari ya bandia ambayo pesa pekee inaweza kununua, kwa ajili ya picha za gharama, samani na mavazi, sikilizeni sauti ya mwalimu mwema. Anakuelekeza katika maua ya kondeni, uzuri wa asili ambao hauwezi kufananishwa umahiri wa mwanadamu. Yeye anapenda uzuri, na zaidi ya yale ya nje yapendezayo. Anapenda urembo wa tabia. Angependa tudumishe uzuri na usahili wa uzuri tulivu wa maua. Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo tulijifunza asili huzungumza juu ya Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.